Kuna mgawanyiko mwingi sana katika uongozi wa kisiasa. There is a big conflict in the political leadership.
Viongozi hao wa kidini wakiongozwa na Askofu Patrick Siabuta Wasaka kwenye kikao na waandishi wa habari wamesema kuwa itakuwa ni jambo la busara mno iwapo viongozi wa kisiasa watawacha cheche za maneno na badala yake kuchapa kazi kwa manufaa ya jamii ya Mulembe, hususan mkoa huu wa Magharibi.
For the political leadership in Western and particularly in Bungoma County, we advise that a time has come for you to look to the church for consultation and amicable way of solving problems instead of championing our conflicts and our differences in the media. The problems of the political leadership within our region will not be solved until our leaders refrain from lust, unproductive competition, and self-centeredness. Political leaders need to emulate other communities. We have never heard of Kikuyu unity. We have never heard of Turkana unity. We have never heard of West Pokot unity or Kamba unity. Yet they are united and they bring development in their regions. So we need also to emulate from other communities so that we can look for a way of solving our problems amicably, silently.
Viongozi hao wa kidini wamesema kuwa kwa sasa wakazi wa eneo bunge la Sirisia wanastahili kuwa na subra kutokana na sakata ya mahindi iliyompata mbunge wa eneo hilo meja mstaafu John Koyi Waluke, na kuwasihi wakazi kuwa na utulivu ili sheria ifuate mkondo.
We are also advising our members, our community members, and particularly from Sirisia constituency. Recently we had a ruling over the case that is involving Mheshimiwa John Waluke, and because of that ruling, we have had members in Sirisia constituency begin to riot and cause havoc. We ask you to be calm and allow the law take its course.
Wakati huo huo, askofu huyo kwenye kikao na waandishi wa habari amesema kuwa mswada wa seneta wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika wa kuhalalisha uavyaji mimba ni jambo la kihuni na kamwe hayaendani na maandiko matakatifu, jambo ambalo linastahili kufutiliwa mbali.
Regarding the intended motion on abortion, all Kenyans should know that anything contrary to the word of God, however much it is coated with sweet reasons and purposes, it is Satan's agenda.
Exactly.
And it will bring a curse to the community and the general generation. Our Honorable Senate Susan Kihika, who is championing that motion, we advise that you do not invent things that will popularize your political agenda and ensnare the whole nation. Anybody who snares, who creates a problem for the nation, will be fighting God.
Sunny Matano, TV Magharibi, kaunti ya Bungoma.